Tunapoachia wakulima na wafugaji wakauana, na mara nyingi wanaoonewa ni wakulima, hii si haki. Si haki, ni haki upande mmoja, lakini si haki upande wa pili. Nitakupeni mfano ulionipata mimi mwenyewe. Nilikuwa najidai kulimalima mipunga hapa Morogoro, Dutumi kule chini. Kalima mara ya kwanza, pesa yangu yote nikaitia hapo. Basi wakaja watu na ng'ombe zao, mpunga umenawiri hivi. Nimeshasema hapa umaskini bye bye. Dakika 10 nyingi, mpunga wote ukatiwa ng'ombe kama 300 hivi. Wakaula, nikawa na umaskini. Sikuweza kufanya kitu chochote. Watoto wangu wakaniambia, mama tujaribu tena. Tukalima tena nusu ya ile nilimolima mwanzo. Punga limeanza kuchanua, linavutia na harufu hivi, ng'ombe tena. Tulipokwenda kwenye kesi, mara nikasema hapana. Nikachukua mtendaji wa kijiji, sijui nani, polisi nani, twende. Mfugaji anasema, kwani ng'ombe wangu kala mpunga wapi? Aliingia gala ya nani? Amekula majani tu. Dharau ya namna hiyo. Mtu ameshapoteza nguvu na fedha na jasho. Mfugaji anasimama asema ng'ombe amekula majani tu, hajaingia ghala kula mpunga wa mtu. Sasa mambo kama haya yakitokea hayaleti amani Tanzania. Niwaombe sana machifu, katika maeneo yetu tukayasimamie haya.